Vipi bro?
Mambo fresh.
Poa kabisa.
Mungu ana bless.
Tuombee heri timu zetu za Simba na Yanga kuingia makundi kwa pamoja.
Pamoja na Azam,
Pamoja na Azam, lakini shirikisho huu
yani shirikisho, lakini kwa maana Champions League ni kuziombea timu zetu Simba na Yanga ziweze kwenda huko ambako watu wengi tunataka.
tutakuwa tumeandika historia kwa mara ya kwanza.
Ya, kwa mara ya kwanza tulikuwa tumeandika historia timu zetu kubwa Tanzania kwenda group stage.
Yupi ambaye ana mzigo mzito na ambaye mwenye mashaka zaidi katika hizi mbili, Simba na Yanga?
Mimi sijui nani ana mzigo, lakini kwangu mimi naona timu zote zimejipanga na zinaweza kushinda na kusonga mbele. Lakini kwa maana ku struggle tutegemee Simba ata struggle na Yanga pia ata struggle, lakini kwa maana kujipanga na kuamini, imani yangu inaniambia kabisa msimu huu tunaenda kuweka historia ya kupeleka timu zetu mbili zote kubwa kwenye group stage.
Kuna ugumu gani ambapo Yanga anakutana na Al Hilal, kocha ambaye kwa kiasi kikubwa anawafahamu wachezaji wengi wa Yanga Afrika ambaye ashawahi kuwafundisha?
Ugumu upo, ugumu upo, ugumu upo. Lakini hauwezi kuwa ugumu wa kihivyo kwa sababu tazama mechi ya pili ya marejeano, watazame Al Hilal ambao walikuwa nyumbani kwao dhidi ya St George. Tazama the way Al Hilal ilivyo struggle kupata goli, unajua? Na sio kupata goli kabla halijapatikana hilo goli, vitu gani kwa unaviona viko majukwaani na nini, unajua? Ni kama kuwatisha. Kwangu mimi niwaambie tu Yanga katika kuelekea pambano lao la kesho, wanapaswa kufanya kitu kimoja, kuimaliza tu mechi hapa. Yaani kama kesho wale jamaa kama watakuja Yanga hata goli 3 ama hata goli 4 hata na zaidi, lakini pia kuwafanya wasipate goli. Yaani watakuwa kama wakipata goli 3 ama goli 4, basi nadhani watakuwa na asilimia 70 mpaka 80 ya kufuzu.
Na kuna urahisi gani pia kwa wachezaji wa Yanga Afrika, samani, kuna urahisi gani pia kwa wachezaji wa Yanga Afrika kumfahamu kocha Ibenge?
Hiyo ni upande ni advantage, lakini pia upande ni disadvantage. Kwa sababu kama ambavyo wachezaji wa Yanga wanamfahamu Ibenge, lakini pia Ibenge anafahamu wachezaji wa Yanga. Unajua? Kwa hiyo huko upande utanufaika, lakini pia huko upande ambao kila timu, kila mmoja atanufaika. Ibenge atanufaika na uwepo wa namba kubwa ya wachezaji wa Kikongo kwenye kikosi cha Yanga. Na ulimsikia jana anasema anamtaja Mayele. Anamtaja Mayele sio kama anamjua labda kuambiwa au kumtazama kwenye video, kwenye hizo clip. Lakini Mayele ambaye tayari ameshacheza chini yake. Wakina Yaniki, wakina Shabani Juma, kina Moloko, kina Kisinda ni watu ambaye anawajua, anajua kwamba wanatoka taifa moja, lakini pia anawajua kwa maana amewahi kuwafundisha.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.